Mechi ya Kaizer ni mechi ni wanakutana na timu tofauti na timu ambazo amekutana nazo huku mwanzoni. Unajua advantage Simba aliyokuwa nayo hasa
Group stage yo.
kwenye group stage, alikuwa na Ahly, si ndio eh?
Ahly, El Merreikh na Vita.
Akawa El Merreikh na Vita.
Yeah.
Wote wale wanacheza possession.
Mm.
Wana possess, yani possession game ndo style yao.
Mm.
Na Simba ameinvest kwenye style ya kupossess, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mahala ambapo mimi kwa mtazamo wangu alipokuja ku leverage na kwenda nao sawa, kwanza aliweza kuperfect Simba ile style ya uchezaji, umeelewa?
Mm. Mm.
Na maana yake sasa akawa level sawa na hao ambao ni mamasta wa kucheza, umeelewa?
Mm.
Kwa mfano Ahly, na ndio maana unaona ile gap ilipungua kutoka kwa tulivyokuwa tumeizoea miaka ya nyuma, Simba inacheza dhidi ya Ahly kwa sababu wao walikuwa na possess alafu wana speed.
Mm. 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 Mm.
Sasa Simba kwa kumudu kupossess mpira automatically ilikuwa inapunguza threat yao ambao ni ya wakati wana mpira kwa muda mwingi walikuwa wanashambulia kwa speed na kwenda kuwatengenezea mashambulizi ya hatari, yani matukio hatari kwenye lango lao. Kwa hiyo kitendo cha Simba kupossess sana mpira ina maana wale mpira muda mwingi wanakuwa hawana.
Hawana.
Kwa hiyo wanapoupata na wenyewe wakati wanafanya build up ili kuanza kuwashambulia Simba, wakiupata mpira wanakaa nao. Hivyo hivyo ndo hata mechi na Vita kama uliona.
Mm.
Simba wamewazidi Vita kwa sababu walikuwa na uwezo wa kupossess mpira sana na Vita wakawa wanautafuta. Kwa hiyo wakashindwa kuwa hatari kwa Simba. Sasa Kaizer same kwa El Merreikh, si ndio?
Mm.
Our Kaizer Chiefs same pekee ambayo naona inaenda kuwa challenge Simba ni speed. Wale our team sio Kaizer peke yao, angalia hata Mamelodi Sundowns.
Mm.
Strength ya Mamelodi dhidi ya hizi timu kwa nini anawapiga wa Wydad sijui Meeki anavyotaka?
Alizocheza nao.
Ni kwa sababu anaweza kupossess, lakini possession yake ni ya intensity ya juu.
Mm.
Umeelewa? Na hawa huku hawajazoea kufa nini? Hawajazoea kuvamiwa kwa haraka.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ile inatengeneza advantage kwao na amekuwa akiwaathiri kwa staili hiyo. Kwa hiyo hata Kaizer na vilabu vingine vya South Africa ndio staili yao. Hata ukiangalia ligi yao wanacheza kwa speed ya ni speed yani, umeelewa ile, alafu na movement zao ni za haraka haraka. Sasa ili uweze kucheza nao wale ambao unaona sasa kwa Simba watazidiwa speed na ikawaathiri, ni ile sasa inapokuja ile advantage ya Simba ya ligi yetu sasa.
Mm.
Umeelewa kwamba huku ile ligi tunaocheza level yake ikoje? Yani ya kila siku.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Ligi yetu haina tempo ya juu.
Haina.
Ni tempo ya chini.
Ya chini.
Kwa hiyo
Kuna muda mwingi na nafasi kubwa.
umeelewa? Kwa hiyo ndio sehemu pekee ambayo Simba naamini kwa sababu wana match analyst na wana siku hizi wanaingia hawaendi tu kichwa kichwa, si ndio?
Mm.
Na naamini watakuwa wameshaiona hiyo na watakuwa wameifanyia kazi. Kwa hiyo wakifanikiwa kuona namna ya kuwa frustrate wale na kwa una ubora waliokuwa nao na ile strength yao ya kupossess mpira na wanavyotengeneza nafasi nyingi na wanavyozitumia, lolote linaweza likatokea. Simba imefanya maandalizi ya kucheza CAF Champions League.
Mm.
Kama umefuatilia toka wakati ule Mo anaingia madarakani, nafikiri ndoto yake ilikuwa ni kuiona Simba inacheza finali, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo naamini bado hiyo ndo vision kubwa ya mwekezaji na kiongozi mkuu wa klabu ya Simba, na ndio maana amewekeza sana kwenye kupata wachezaji ambao wanaweza wakacheza hiyo level ya ushindani wa mpira wa Afrika, hasa katika ngazi hii ya vilabu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kama timu nafikiri wako vizuri.